Leo siku ya 28 na tunasoma kitabu cha Mathayo, na leo tunamaliza kitabu cha Mathayo. Amen. Sura ya 28. Kwa hiyo siku ya kesho tutaingia kitabu kingine na tutakwambia ni kitabu gani siku ya kesho. Kwa hiyo leo utaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 28, lakini tutaenda kuomba kwa ajili ya kipengele cha kuombea uzito, uzembe na uchovu. Kwenye kipengele cha kuombea uzito, uchovu na uzembe ambacho tunaendelea nacho kuanzia day 26 mpaka leo, kwenye hii prayer point ya leo, kipengele ambacho tutashughulika nacho sana sana ni kipengele cha usikivu wa bidii. Haleluya. Kwenye kipengele au maombi ambayo tunaendelea nayo ya siku 100, tuko kwenye kipengele cha kuombea uzito, uzembe, uchovu, uvivu na vitu kama hivyo. Na kuanzia day 26 tumekuwa na vipengele mbalimbali, tumekuwa na prayer point mbalimbali ambayo inahusiana na maombi haya haya. Amen. Tumekuwa na nini? Na prayer point mbalimbali ambazo zinahusiana na maombi haya haya. Na siku ya leo tutaenda kuombea kwa ajili ya usikivu wa bidii. Usikivu wa bidii kwa nini? Alafu inahusiana vipi na roho ya uzembe, uzito na uchovu? Mara nyingi tunapiga roho za uzembe, tunapiga roho za uzito na nini, lakini ndani mwake hatujui kuna vitu gani vimekaa. Ndani mwake hatujui kuna mambo gani ambayo yamekaa. Kwa tunapoenda kuombea kwa ajili ya usikivu wa bidii, hii inasababisha watu wengi sana wanakosa kujua ni kitu gani wanachotakiwa kukifanya. Na wanapokosa kujua ni jambo gani wanalotakiwa kulifanya, wanajikuta hawana cha kufanya. Na wanapojikuta hawana cha kufanya, wanajikuta wako dormant, wako tu. Kwa hiyo anajikuta ni mzembe, mvivu, kufikiri hawezi, kuwaza hawezi. Kwa sababu gani? Hana jambo ambalo anapaswa kulifanya. Mtu yoyote ambaye ni msikivu, tukizungumzia usikivu, usikivu sio wewe unavyonisikiliza mimi. Unanisikia? Usikivu ni matokeo ya kile ulichonisikiliza. Tukisema mtu ana usikivu wa bidii, maana yake matokeo ya kile alichokisikiliza. Huwezi ukatuambia ni msikivu alafu hauna matokeo kule ulichokisikiliza. Huyo sio msikivu. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia usikivu wa bidii, maana yake ni mtu ambaye anatoa matokeo kwenye kile alichokisikia. Ndio maana kule kwenye mwanzoni nikakwambia neno la Mungu linasema kwenye Kumbukumbu la Torati nafikiri 28, itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake you need tension kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Kutunza. Haleluya. Kutunza kuyafanya mambo yote Mungu akuagizayo. Hapo kutunza kuyafanya ndio sasa usikivu. Kutunza kuyafanya, huo ndio tunaita usikivu. Kwa sababu wengi wanaweza wakasikia ila wasitoe walichokisikia. Amen. Kwa hiyo tunawaita watu ni wasikivu kwa kuleta matokeo kwenye yale waliosikia, au ndio wasikivu. Amen. Na ukiona matokeo manake utakaojiuliza huyu amepataje hichi kitu, manake atakuja kukuelezea kuna kitu nilisikia, kuna sehemu nilisikia, nini nilisikia. Manake alipata kukaa na kutulia kuelewa ni nini kinaelezewa. Kwa mtu asipokuwa na matokeo hana sehemu aliyosikia, kwa hiyo hana cha kutupa. Ni mzigo, ni mzito, lazima aenende tu kwenye uzembe. Amen. Yaani mtu yoyote asiyekuwa na roho ya usikivu atakuwa ni mlegevu, atakuwa ni mzembe. Kwa sababu gani? Hujasikiliza na kuyafanyia yale uliyoyasikia. Hujaweka kwenye matendo yale uliyoyasikia. Maana yake kichwani mwako tunasema una ulegevu kwenye kichwa chako. Wewe ni mzito. Wewe unapiga tu navunja roho ya uzito. Anzia kwenye usikivu wa bidii. Nimekwambia usikivu wa bidii ni kutunza kuyafanya yale yote Mungu akuagizayo. Kwa kama kuna kitu Mungu anakuagiza kupitia watumishi wake, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia vitu mbalimbali, unapotunza kuyafanya, huyo ndio tunamuita mtu msikivu wa bidii. Kwa na leo tutaenda kuombea roho ya usikivu wa bidii iweze kuwa pamoja na wewe. Kwa sababu wote tunaowasoma kwenye Biblia ambao wameleta matokeo walikuwa na usikivu wa bidii. Wote ambao tunawasoma kwenye Biblia tunaona wameleta matokeo, tunaona shuhuda zao ni za kutisha, ni wale ambao walikuwa na usikivu wa bidii. Soma Ibrahim, namuona alimsikiliza Bwana akayatenda aliyotakiwa kuyafanya, akapata matokeo. Leo tunamuita baba wa imani. Baba wa imani kwa sababu gani? Alikuwa msikivu. Sasa wewe tu unaenda, Mungu nibariki kwa baraka za Ibrahim. Zipi? Zipi? Baraka za Ibrahim haziji hivi hivi. Baraka za Ibrahim zinakuja kwa kusikiliza, kutunza, kuyafanya maagizo ya Mungu. Zinakuja automatically. Haleluya. Na mimi niwaambie Wakristo wengi sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Issue sio kukaa kwenye maombi. Issue unasikiliza na kutunza kuyafanya maagizo. Ukikaa kwenye maombi alafu utunzi kuyafanya maagizo, unapoteza muda. Luka sura 11 mstari wa 28 unasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Bwana, heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Anasema lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Ukisoma BHND inasema lakini Yesu akasema, lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Anasema lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Heri zaidi. Heri zaidi. Nataka nikusome Amplified Kiingereza, inasema but he said, on the contrary, blessed, happy, favored by God are those who hear the word of God and continually observe it. Hallelujah. Anasema on the contrary, blessed, happy, favored, wamebarikiwa, wana furaha, wana kibali wanaolisikia neno la Bwana na kulitunza na kulifanya, wamebarikiwa. So baraka haziji kwa ku pu, pu, pu. Haleluya. Baraka zinakuja kwa wewe baada ya kutunza kuyafanya maagizo ya Mungu. Na ndio maana tunakuombea sasa hivi. Ndio maana sasa hivi unaingia kuomba ili uwe msikivu. Maana uwe mtunzaji wa maagizo ya Mungu, uwe mtendaji wa maagizo ya Mungu. Usipoteze muda. Haleluya. Usifanye nini? Usipoteze muda. Mungu amekwambia sasa hivi kula kula. Mungu akikwambia huko mbeleni kunywa maji, kunywa. Sasa kusema sasa hapa mwili wangu utakuwaje kwaje? Kunywa. Kunywa maji. Wale ambao mnafunga mfungo wa siku 100, nimewambia wiki kula tu. Kula hizi siku 10, tumebakiza siku 2. Panapokuja siku ya inayofuata hapo, hatujui kitakachotokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha ndani mwako tunapoenda kwenye maombi sasa hivi, omba Mungu akupe usikivu wa bidii, kwa sababu automatically, angalia watu wazembe, angalia watu wazito, angalia watu ambao ni walegevu, angalia watu ambao wanachoka choka. Ukikaa muulize future yako ni nini, hajui chochote. Hajui chochote. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wanaume Vijana wa kiume, I mean watoto wa kiume, ambavyo sasa hivi wanaangamia, ambavyo sasa hivi maisha yanaharibika kwenye wanaharibikiwa maisha. Nini? Wamekosa kutunza kuyafanya maagizo. Vijana wa kiume ambao wametunza na kuyafanya maagizo, tunawaona wanavuka, tunawaona wanafanikiwa, tunaona wanaenda, Mungu anawabariki. Na sasa tukiona Mungu anawabariki, sisi tunageuza, tunasema Freemason. Ni Wakristo, achaneni na habari za Freemason. Mmenisikia? Mmenisikia? Achaneni na stories za Freemason. Mtu akibarikiwa amebarikiwa. Wewe unataka fanyaje? Kwa nini usikubali mtu kama amebarikiwa? Wewe kama hujabarikiwa ni wewe, pambana na wewe ubarikiwe. Unataka afanyeje? Yaani kwa nini tunakuza Freemason over? Kwa nini tunamkuza Freemason juu ya Mungu wetu? Kwamba Mungu hawezi kubariki. Mungu hawezi kumpa mtu gari la milioni 200. Mungu hawezi kumpa mtu gari la bilioni. Kina Oyedepo wanabarikiwa huko, wanapewa magari ya bilioni na nini na nini. Nyewe kazi tu Freemason, Freemason. Nini? Kwa sababu ni watu ambao hamtunzi maagizo ya Mungu. Ndio maana mnaona kama hawa watu wamebarikiwaje, barikiwaje? Amebarikiwa kwa sababu alikuwa msikivu. Aliweza kutunza maneno ya Mungu. Haleluya. Don't waste your time na mahali hapa. Usipoteze muda usiku wa leo. Usipoteze muda usiku wa leo. Unaposhindwa kutunza maagizo ya Mungu, nothing will happen in your life. Christians, you should understand kwamba maisha yetu sisi kutembea na kufanikiwa hakuko nje ya principles za kimungu, kuko ndani ya principles za Mungu. Yaani ili uweze kufanikiwa kwa raha na furaha, pata kanuni za Mungu. Na unazifuataje? Sikia neno la Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Wewe unataka shortcut uzuri. Changamoto yako wewe unataka shortcut. Unaona kama Mungu anachelewa. Kuna mtu mmoja anakujaga saa nyingine analia, mimi hujanipa hela, mimi nataka niondoke nyumbani nikajitegemea. Sasa mnamuuliza, sasa unataka kwenda nyumbani ukajitegemea, una hela? Una hela? Ndio maana nimekuja kwako unisaidie chochote. Naambia mimi nikusaidie chochote? Baba mzima. Yaani ukiwekwa wewe na baba yako, mna kama mtu na mdogo wake, wote mna vitambi. Mtoto na baba wote mna vitambi. Manyama uzembe amekuja. Mimi nikupe hela? Sikupi. Fanya kazi, asifanya kazi na asili. Unajifanya kwa sababu una Mungu, unajifanya sana wewe. Naambia sijifanye. Hela sikupi. Sikupi. Na sio kwamba najifanya, sikupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha kiume, vijana wa kiume. Tunaweza tukatangaza hapa, jamani, vijana, watu wa Mungu, tunahitaji watu fulani. Huduma inahitaji walimu wa watoto. Huduma inahitaji watu fulani na fulani. Watu wanakuja tu kupata chakula huku. Mtu anakuja tu, mimi naweza kufundisha mtoto, hata hawezi kufundisha mtoto. Basi tu anatafuta sehemu ya kulia. Apate tu sehemu ya kupata chakula. Ukimweka hapa afanye kazi hataki. Ukimweka afanye hiki hataki. Ila chakula, hela anaitaka. Haiwezekani. Haiwezekani. Usipoamua, yani wewe umeona wanaosikia sauti ya Mungu na kuamua kuitii, umeona kama wenyewe ni wajinga sana. Umeona kama hawafai sana. Ndio maana unapata shida, kwa sababu akili yako inawaza mpaka inashindwa kupata majibu. Nakwambia utawaza mpaka utahangaika na mawazo yatakuzidi kama hautaamua kusimama na Mungu akusaidie. Umesikia? Kuna mtu tulikuwa tunakaa naye juzi, tulikuwa tunaongea naye juzi. Tulikuwa huwa tuna mentor, ni mtoto wetu wa kiroho by the way. Tulikuwa tunamuelekeza, tukawa tunamwambia hivi: kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kitu chochote, ukitaka Mungu akusaidie, akili yako isiwaze, ila Mungu ndo akuwazie.
Yaani wewe fuata principle. Ukifuata principle utakuwa unashangaa Mungu anatiririsha tu mawazo. Wewe yani unajiuliza tu, hili jambo mbona nilikuwa naliwaza, mbona limeingia tayari pa nimepata jibu. Nini? Kuna kanuni umeiweza. Kuna kanuni umezifuata. Usikivu wa bidii. Usikivu wa bidii. Wewe unaambiwaje? Kwenye kila pesa unayopata, kumbuka kutoa nini? Zaka. Kumbuka kutoa nini? Fungu la 10. Anataka kutulia hela. Ayakula. Eti sisi tunakulia hela. Kula. Kanisa zinakulia hela. Piga hela yako. Si umepata nia kwako, umetoa jasho yako. Piga. Alafu acha kulisikiliza neno la Mungu. Huku hivi ngoma inagota. Yaani utashangaa kila unalolifanya, hata kuwaza tu ni kugumu. Kuwaza tu. Unawaza kichwa wewe, unawaza, unawaza upate jibu mpaka unaanza kuchanganyikiwa. Watu wengi wana stress za maisha. Unakutana na vijana wengi wanakuambia mimi bwana na stress, anxiety, depression. Mimi nawaambiaga depression mnazitafutaga wenyewe. Naambia kabisa tena kizazi hichi ndio kizazi cha depression, ndio kizazi cha anxiety. Mbona wazazi wetu hizo depression walikuwa hawana? Au nyie mliolala. Nyie ndio mkitoka mahali hapa unaenda huko na anxiety hapo na depression juu na trauma. Oh, trauma is real, depression is real, not real. Labda for you, not for me. Hallelujah. Mna advertise wenyewe, trauma is real. Don't joke with trauma. Umeitaka mwenyewe. Kwa nini hujatoa fungu la 10? Kwa nini hujatoa malimbuko? Kwa nini hujataka kumsikiliza Mungu? Kwa nini hujafuata kanuni za Mungu? Kwa nini hujatii amri za Mungu? Trauma itakuachaje? Depression itakuachaje? Mawazo ya Mungu hayafanye kazi. Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu zaidi ya mawazo ya mwanadamu. So every time kwenye maisha yako unachotakiwa ni kuhakikisha mawazo ya Mungu yaliyo juu ndio yanayooperate. Sasa sisi mawazo ya Mungu hayaoperate, mawazo yetu yanaoperate. Kwa mawazo yetu yakioperate ndio maana tuna kila panagonga. Kila tukijaribu panagonga. Nini? Mawazo yetu yana mipaka. Njia za Mungu ziko juu sana zaidi ya njia ya mwanadamu. So obvious, kama mtu wa Mungu unatakiwa uishi kwenye njia za Mungu, sio njia zako. Kwa ukijaribu kwenda na njia zako panagoma, pa inagonga. Kila wewe pa panagonga. Nini? Njia zako zina mipaka. Njia za Mungu zinakufungukia. Yaani unashangaa, unateleza sehemu ambayo ulikuwa huwezi kupita, unapata wepesi wa kupita. Kitu ambacho ulikuwa huwezi kumiliki, unapata wepesi wa kumiliki. Usiniitikie amina. Yaani wewe unapenda tu kuitika amina, lakini hakuna chochote unachokifanya. Itika amina huko unafanyia kazi. Lazima tubadilike wa Kristo. Unanisikia? Hey, lazima tubadilike. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya usikivu, omba kwa kumaanisha, mwambie Mungu, nipe sikio la usikivu wa bidii. Nikusikilize, manake nisaidie kuyatunza maagizo yako. Uzuri Mungu saa nyingine anaongea mpaka na makahaba. Mungu kuna muda anaongea na kahaba, anamwambia kabisa acha huko unakoenda, acha. Yeye ndio asubuhi yuko pale, usiku tu wako papa papa pa. Anasikia kabisa Mungu anamwambia acha. Wewe hujawahi kukaa na watu wanakuambia ni mzinzi, amekubuka kwenye uzinzi. Lakini anakuambia yani kuna ndoto naziota, yani kuna muda usiku naota ndoto kama vile Mungu ananifuata ananiambia unakaribia kufa, unakaribia kuondoka, unakaribia sijui fanya nini. Tengeneza njia yako. Hujawahi kusikia watu hivyo? Wako wengi. Wako wengi. Mungu anamwambia kabisa acha hii njia sio, ile eneo sio, lakini mtu bado anataka tu shortcut. Shortcut. Wengine sisi tulioamua kusema hivi kwamba kama pesa itakosekana tutalala njaa, ila mimi mwili wangu siuzi. Mmetuona ni wajinga. Si nilikuwa nawaambia Mimi kuna muda nimekula ugali na maji ya chumvi. Nakula ugali na maji ya chumvi na mtoto na familia. Kwa hapo, lakini tunapika ugali na maji ya chumvi. Maana ningesema mimi sitaki, nikajiuze, nipate chochote, nilete samaki ndani. Yangenikuta kunikuta. Nilisema hapana, nitakula ugali na maji ya chumvi, nimtafute Mungu mpaka kieleweke. Here I am. Hallelujah. Here I am. Maana lazima kuwe na usikivu. Mwombe Mungu akusaidie leo. Mwambie Mungu nisaidie, nipe usikivu wa bidii. Nipe kuelewa unachozungumza na mimi, ili niondokane na kila uzito, kila ulegevu, kila uchovu, kila uzembe kwenye maisha yangu. Umenisikia? Hapo unapita saa nyingine katikati hapo. Wakaka, kijana wa kiume anaomba. Yaani kama aelewe. Mimi wakaka napendaga kuwasema ili tu mbadilike. Nazungumza zungumza hivi, lakini ninatamani siku moja Mungu atupe nafasi tuongee na wakaka. Mimi hata kama nikiongea na wakaka watano tu, wakaibadilisha nchi fresh. Fresh. Sababu vijana wengi wa kiume, yaani mtu haoni shida, yaani mtu anakuambia tu mimi ngoja niende kwa bibi naondoka zangu. Unamuuliza huyu anajielewa? Kwa bibi unaenda kufanya nini? Mnaenda kulima na bibi hao? Yaani vijana wa kiume unakuta wengine matapeli, waongo waongo. Yaani atakudanganya mimi sasa mtumishi amen. Yaani ni uongo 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 nini, ataka hela. Ataka hela. Kuna vijana wa kiume ambao tumewahi kukaa nao kwenye maisha, wakaka wa kiume ambao mioyo yao imempenda Mungu, ambao maisha yao wamempenda Mungu. Ukikaa nao unajua huyu jamaa ananyenyekea mbele za Bwana. Kwa kweli anampenda Mungu, anamaanisha na Mungu wake. Unaona tu anatusua, unaona wanatusua. Kuna muda wanapita kwenye matatizo, kuna muda wanapita kwenye dhiki, kuna muda wanapita kwenye changamoto, lakini at the end of the day wanatusua. Nini? Wameamua kulishikilia neno la Mungu, wamelipa usikivu neno la Mungu. Haleluya. Na yeye tuliwaambia wazazi, Mungu akitupa nafasi tutakuja kufundishana malezi ya kukaa na watoto wa kiume. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Biblia inasema amebarikiwa, anayo furaha, ana kibali mtu yule atembeaye, alisikiaye neno la Bwana na kufanya nini? Na kulifanya na kulifata. Nyewe waonaji, seers, mnanisikia? Neno la Mungu linasema amebarikiwa, anayo furaha, ana kibali mtu yule anayelisikia neno la Mungu na kulifata. Maana ya kulifata manake kuhakikisha umelitenda. You are blessed. Just simple like that. Unabarikiwa hivyo tu. Hivyo tu. Sasa wewe kalia tu kusema nimeona, naona Mungu amenionyesha taifa la Tanzania kama kuna mawimbi yanaenda, baadaye naona kama yanakata, baadaye naona kama upepo mkali unarudi. Nakwambiaje? Wewe kama umeona mawimbi yanaenda na upepo mkali unarudi, nenda kayasawazishe, maana yake unakuwa na usikivu. Lakini kuja kutuambia sisi maupepo makali, tumeshayaonaga maupepo makali mengi, haitusaidii. Mmesikia seers? Seers, mnanisikia? Waonaji mnanisikia? Taifa la Tanzania lina waonaji wengi, lakini sio wasikivu. Kila mtu ni muonaji, ila kusikia ndo shida. Hayo unayoyasikia unapaswa kuyaweka kwenye matendo ili ubarikiwe, ili upate kibali, ili ufurahiwe. Hicho unachokisikia sio cha kwenda kukitangaza kwa watu, ni cha kukifanya, ni cha kukiweka kwenye matendo. Hayo maono unayoyapata Ni cha kuyaweka kwenye matendo. Hizo ndoto unazoota ni za kuziweka kwenye nini? Kwenye matendo. Kwa usiku wa leo tunapoenda kuomba hii dakika hizi, ili lisaa, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie niweze kuwa msikivu kwenye maisha yangu. Ni maombi ya kawaida, hatufanyi maombi ya kufanya sijui kitu gani sijui nini. Just cry before the God. Mwambie Mungu nisaidie, nipe usikivu ndani yangu, nisaidie niweze kukutii, nisaidie niweze kukufuata. Roho zozote zinazonifanya nisiweze kukusikiliza na ziniachie kwenye maisha yangu, na ziondoke kwenye maisha yangu. Hakuna mtu unayemwona amebarikiwa ambaye labda yeye maisha yake aliamka tu akawa kwamba labda tunasema huyu ana neema, huyu sijui ana kitu gani. Neema hata wewe unayo. Hakuna mtu ambaye hana neema. Unanisikia? As long as umeokoka, unamjua Yesu, neema inatakiwa ifanye kazi kwenye maisha yako. Neema ya Mungu unatakiwa uione. Unashindwa kuiona kwa sababu uko hivi. Uko tofauti. Dada, mbona kama vile una mawazo? Unataka kutoa sadaka? Unataka kuondoka? Toe sadaka. Ukitaka kuondoka toa sadaka. Usiondoke hivi hivi. Namaanisha huwezi fanya maombi bila kutoa sadaka. Unafanyaje maombi yote mazito hivyo mtolee Mungu sadaka? Ibada inaenda na sadaka. Mimi naongea namaanisha wewe ukiamua usipotoa sawa. Lakini mimi sifanyi maombi bila kutoa sadaka. Nilitoka nafundishwa na Mungu from the beginning. Kuanzia naanza utumishi Mungu ndiye alinifundisha hivyo. Haleluya. Prayer point hii na kutoa jasho, unamtoa mtu kwenye mikiki mikiki kule, alafu unaondoka hewani hewani tu hivi. Kwa hiyo tunaenda kuomba. Omba kama unasikia ndani mwako kumlilia Bwana, mlilie Bwana. Mwambie Mungu nisaidie. Umenisikia? Watu ambao mnatufuatilia kwenye kipindi chetu cha YouTube, wale ambao mnafanya maombi ya siku 100, mwambie Mungu, naomba unipe usikivu. Nisaidie, nipe usikivu ili niondokane na kila uzito kwenye maisha yangu. Najua ni njia zitafunguka, mawazo yatafunguka, kila kitu kitafunguka, kwa sababu nimefuata kila ambacho umeniambia. Kwa tunapoingia kwenye maombi, hakikisha na wewe uko nyumbani unaomba kwa kumaanisha. Haleluya. Nyosha mikono yako. Nyosha tu. Yaani useme sasa tunanyoosha mikono ili iweje jamani? Sema e Baba. E Baba, nimekuja siku ya leo kwa wakati mwingine, kwa muda huu ninaombi, nisaidie. Neno lako linasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza kuyafanya maagizo yake hivi leo, ndipo Mungu atakubariki. E Baba, ninatamani kuwa na usikivu wa bidii, niyatunze maneno yako, niyatunze maagizo yako. Kila roho inayonizuia, inayonizuia, inayonizuia nisisimame na kuyatunza maagizo yako, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Ninakuja kwa namna nyingine. Baba, nisaidie, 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 niyatunze maagizo yako, niyafanye maagizo yako.
Nisaidie, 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 niyatunze maagizo yako, niyafanye maagizo yako.
Nakataa, nimechelewa kwa miaka mingi, umesema na mimi, umeniagiza mengi, umezungumza mengi, lakini sijayafanya.
Nakataa, nimechelewa kwa miaka mingi, umesema na mimi, umeniagiza mengi, umezungumza mengi, lakini sijafanya.
Siku ya leo ninaomba unisaidie, niwe na usikivu wa bidii kwenye yote unayosema na mimi.
Siku ya leo naomba unisaidie, niwe na usikivu wa bidii kwenye yote unayosema na nipe usikivu, nipe usikivu.
Nipe usikivu, nipe usikivu. Fungua Fungua, fungua moyo wangu, moyo wangu uwe mwepesi, uwe mwepesi, uwe mwepesi kukusikia na kuyatunza maagizo yako na kuyaheshimu maagizo yako. Fungua moyo wangu, ondoa, ondoa, ondoa moyo wa jiwe, moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, niweze kuyatunza maagizo yako. E Bwana, neno lako linasema mwanamke Lydia ulimfungua moyo wake, akayatunza maneno yote ya mtumishi wako Paulo. E Baba, nguvu ile iliyofungua mwanamke Lydia kwenye moyo wake ninaiachilia siku ya leo, ilifungue moyo wangu, niyatunze maneno yako, niyatunze maagizo yako. Ninaachilia nguvu yako ipite sahihi, ipite sahihi, ipite sahihi, ipite sahihi na kufungua moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, ninaufungua, ninaufungua, ninaufungua kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Ninafungua, ninafungua, ninafungua moyo wangu, moyo wangu, niyatunze maneno yote, maneno yote uniagizayo. Ninafungua moyo wangu. Wewe Bwana ulifungua moyo wa Lydia na kuyatunza maneno yako siku ya leo. Fungua Bwana moyo wangu, niyatunze, niyasikie na kuyatunza maneno yako. Ee Baba, achilia nguvu yako ipite sasa, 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 ipite sasa. Nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu. Ninaufungua, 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 ninaufungua moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Ninakataa kuwa mtu wa kawaida nilisikiae neno la Mungu na kulikosea heshima. E Baba, nisaidie kuliheshimu neno lako kwa kuyatunza maagizo yako, kwa kuyafanya maagizo yako. Nguvu yako ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa. Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Baba, pita, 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 pita. Yes, pita, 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 pita. Nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako tunaiachilia, tunaiachilia, tunaiachilia kwenye mioyo ya, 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 kwenye mioyo ya. Kuna watu wanaelewa. Kwenye mioyo ya, kwenye mioyo ya, kwenye mioyo ya, mioyo ya, mioyo ya, mioyo ya. Tunaigeuza, tunaigeuza, tunaigeuza kama mwanamke Lydia alivyo.
Geuza moyo wake na kuyatunza maneno ya Mungu na kuwa na usikivu na maneno ya Mungu. Tunaiachilia hiyo nguvu, tunaiachilia hiyo nguvu, tunaiachilia hiyo nguvu ipite sasa kwenye hiyo mioyo, kwenye hiyo mioyo, kwenye hiyo mioyo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mpe nafasi Bwana au badilishe moyo wako, au geuze moyo wako. Usikivu unaanzia moyoni, usikivu unaanzia kwenye moyo, unaanzia kwenye moyo. Mruhusu Bwana apite, mruhusu Bwana apite, mruhusu Bwana apite, mruhusu Bwana apite. Hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu tunaiachilia, tunaiachilia, tunaiachilia. Ipite sasa, ipite sasa. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Jiachie, jiachie, jiachie. Fumba macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Nenda enzini kwa huyo Mungu unayetamani uweze kuyatunza maneno yake. Sema na Bwana, sema na Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mimina huo moyo, mwambie Bwana, nguvu yako iliyobadilisha Lydia inibadilishe na mimi, inigeuze na mimi. Badilisha moyo wangu, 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 badilisha moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita, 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 pita. Geuza moyo wangu, geuza, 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 geuza moyo wangu, moyo wangu ukuende wewe, ukufate wewe, uyasikie maneno yako, uyasikie maneno yako. Geuza, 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 geuza. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, nakuita, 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 nakuita. Geuza, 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 geuza moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Baba, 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 geuza, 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 geuza moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Geuza, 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 geuza. Maanisha, maanisha, maisha, maanisha. Intimacy prayer ni maombi kati yako wewe na Mungu. Haya sio maombi ya vita, ni maombi yanayokupa kibali mbele za Bwana, ni maombi yanayobadilisha maisha yako. Usizoee tu maombi ya vita. Haya ni maombi yanayokukaribia wewe na Mungu, ni maombi yanayokuweka karibu na Bwana ili Bwana augeuze moyo wako. Kina Ibrahimu walikuwa na usikivu kwa sababu mioyo yao walimpa Bwana, walimpa Bwana, walimpa Bwana, walimpa Bwana. Kina Daniel walimpa Bwana, ndio maana walishindwa kuiabudu miungu mingine, wakasema kama nikufa basi na nife, miungu huu sitaiabudu, nitamwabudu Mungu wangu. Leo hii unashindwa kumsikiliza Bwana kwa sababu ya watu, kwa sababu ya vitu vilivyokamata maisha yako, ni kuabudu miungu. Umeisikiliza miungu, umeipa nafasi miungu. Take your time now. Mwambie Bwana, geuza moyo wangu, geuza moyo wangu, nipe usikivu wa bidii nikusikilize wewe. Nimesikiliza biashara yangu sana, nimesikiliza ndoa yangu sana, nimesikiliza kazi yangu sana, nimekosa usikivu mbele zako, nimekosa usikivu mbele zako. Au siku ya leo nipe usikivu Bwana, nipe usikivu Bwana, nipe usikivu Bwana.
Baba nisaidie niweze kukusikia. Geuza moyo wangu, geuza moyo wangu, geuza moyo wangu, geuza moyo wangu. Acha kuomba kama mtu usieleweka, acha kusimama kama mtu usieleweka. Take your time with God. Love God right now. Show God that you need mercy. Mwambie Mungu, nahitaji neema yako. Nimekosa usikivu, nimeshindwa kutokueleweka, nimeshindwa kutokufuata, nimeshindwa kutokufuata na kusikiliza maneno yako, na najifuata mimi mwenyewe, najisikiliza mimi mwenyewe. Mawazo yako hayatendi kazi ndani yangu, njia zako hazitendi kazi ndani yangu. Mwambie Bwana, nisaidie, nipe usikivu, nisaidie, nipe usikivu. Mbona kina Daniel walikuwa na usikivu? Mbona kina Ibrahim walikuwa na usikivu? Mbona kina Daudi walikuwa na usikivu? Mbona kina Isaka walikuwa na usikivu? Mbona kina Yakobo walikuwa na usikivu? Amebarikiwa mtu yule aliyemsikia Bwana. Amebarikiwa mtu yule atakayemsikia Bwana. Baraka ni kwa ajili ya watu wenye usikivu. Baraka ni kwa ajili ya watu wenye usikivu. Unatamani baraka, mpe Mungu sikio, mpe Mungu sikio. Bwana ayatunze, Bwana uweze kuyatunza maneno ya Bwana. Mwambie Baba, nisaidie, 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 nisaidie. Unasema na mimi sana. Neema hiyo ipo, neema ya kuzungumza ipo. Ninakusikia kwenye ndoto, ninakusikia kwenye maono, ninakusikia kwa watumishi wako, ninakusikia kwenye neno lako. Changamoto nilionayo ni kuyafuata maelekezo yako, ni kufuata specification zako. Baba nisaidie. Ndio maana sisioni baraka, ndio maana sifunguliwe. Nipe usikivu, nipe usikivu. Lia na Bwana, lia na Bwana, lia na Bwana. Usisinzie hapo chini, usilale hapo chini. Kama umelala kwa kuomba lala, lakini kama umelala kusinzia amka. Lakabaratoria zaradaba esiata barakadoria. Mwambie Baba, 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 Baba yangu, Baba yangu, ninaomba siku ya leo na mimi niye watu wale wanaokupa sikio na kuyatunza maneno yako na kuyafanya maneno yako. Nimekuwa mtumishi wa Mungu nisiyeweza kufuata maelekezo yako, nazikosa baraka zako, nazikosa baraka zako. Baba, umesema favored are those who are wanaolisikia neno lako, wana kibali wale wote walisikia neno lako na kulitunza. Wamebarikiwa wale wote wanaolisikia neno lako, wanayo amani, wanayo furaha wale wote wanaosikia neno lako na kulitunza. Siku ya leo tupe usikivu, tupe usikivu. Roho ya uzito na ituachie, roho ya uzembe na itujie, tuyafuate na kuyatunza maneno yako. Tunakuwa wazembe kwa sababu hatuyatunzi maneno yako. Tunakuwa wazito kwa sababu hatuyatunzi maneno yako. Tusaidie siku ya leo, tusaidie siku ya leo, tusaidie siku ya leo, tufungue siku ya leo kama ulivyowafungua wanaweka wenye vyeo wengi sana wakaambatana na imani ya Paulo. Uliifungua mioyo yao na kuamini imani ya Paulo. Ulimfungua mwanamke Lydia na kuweza kuyatunza maneno ya mtumishi wako, manake aliyatunza maneno yako. Tufungue na sisi siku ya leo, tukupe sikio Bwana. Maanisha mtu wa Mungu, haya ni maombi ya makabiliano yako na Bwana. Mkaribie Bwana, mkaribie Bwana, mkaribie Bwana, mkaribie Bwana, msogelee Bwana. Mwambie Baba, mwambie wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Ninaposhindwa kukuheshimu, ninaposhindwa kukutii, ninaposhindwa kukufuata, ninaposhindwa kuyasikia hayo maagizo unayonipa, Ninaposhindwa kuheshimu maagizo unayonipa kwa njia yoyote, ninakosa baraka zako, ninazikosa hizo baraka, baraka za Ibrahimu ninazikosa Baba. Baba nisaidie, niyafate maagizo yako, niyafate maagizo yako. La barakataya sharaga baradoya la sata parataya. Usikae chini kama huwezi kuomba. Kama unajua, usifate mkumbo wa kukaa chini, usifate mkumbo wa kulala chini. Oh, lala chini kama una uchungu ndani mwako, unatamani Bwana aweze kuonekana. Mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie. Nimekuwa kama mtu asiyeeleweka, nashindwa kuyafuata maneno yako. Niko lazi kufuata maneno ya wanadamu, niko lazi kutunza maneno ya wanadamu, niko lazi kuyafuata maneno ya wanadamu, niko lazi kusikia wanadamu, lakini Bwana nimekosa utii, lakini Baba nimekosa heshima, nimeshindwa kukufuata wewe, nimeshindwa kuyafuata maelekezo yako. Nisaidie siku ya leo, nisaidie siku ya leo. Kuna watu wanaelewa, unasikia kulia lia, intimate prayers, intimate prayers. Kwa maana Bwana wako, kwa maana Mungu wako, Mungu aigeuze njia zako, Mungu ageuze namna yako, Mungu ageuze mawazo yako, Mungu ageuze moyo wako. Mwambie Baba, mwambie Baba, Baba nisaidie, mimi hapa mwanao ninatamani kubadilika, ninatamani kugeuka, ninatamani kubadilika, ninatamani kugeuka. Hatufanyi vita sahihi. Sahihi ni kumwambia tu Mungu aigeuze mioyo yetu. Mbona aliugeuza moyo wa Lydia? Maanake kuna nguvu ilihusika kugeuza moyo wa Lydia. Hiyo nguvu ihusike na sisi leo kutugeuzia mioyo yetu. Mwambie Baba geuza, Baba geuza. Usimwangalie jirani, kwa maana wewe mwenyewe, kwa maana maisha yako, Mungu amesema nini juu yako? Mungu amesema nini juu yako? Umekifanya alichokwambia, umefanya aliyokwambia, umeyafuata aliyokwambia. Ni mangapi amesema na wewe na hakuna ulilolifuata? Ni mangapi amesema na wewe ukachagua limoja ulilolipenda mwenyewe, mengine yote ukamwachia Mungu mwenyewe. Baraka zako ukazifunga, baraka zako ukazificha. Wewe parakataya, amani yako ukaifunga, furaha yako ukaifunga, kibali chako ukakifunga. Mwambie Baba nisaidie, nifungue moyo wangu, nifungue moyo wangu, nifungue moyo wangu. Ni kweli baraka zangu nimezifunga kwa kutokusikiliza maneno yako, kwa kutokutunza maagizo yako. Nisaidie Baba, nisaidie Baba. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Wengine wanaweza wasielewe, wengine wanaweza wasielewe. Wewe unaelewa, mwambie Baba, ninaomba unifundishe kuweza kuyatunza maneno yako, kuweza kuyaendea maneno yako. Nipe usikivu Bwana, nipe usikivu Bwana. Wewe ambaye unaelewa kwamba Mungu anakusemezana na wewe, kwamba Mungu huwa anakupa na ndoto mbalimbali, lakini hujawahi kuzitii zile ndoto. Ni Mungu. Yale ndoto unazoziota, maagizo unayoyapata kwenye ndoto, Bwana anakusemesha, fanya hivi wewe ufanye. Bwana anakuambia muombe fulani, wewe uombe. Alafu unaenda mbele za Bwana unalilia baraka zake. Mwambie Bwana, nimegundua leo ni mimi mwenyewe nimezifunga baraka zangu, nimezifunga baraka yangu. Baba nisaidie, baraka zangu zifunguke. Nipe usikivu wa bidii, nikusikie na kufata maelekezo yako, nikusikie na kufata maagizo yako. Wengine tuliamua kuyatii maagizo ya Mungu, ndipo tulipoona njia ya Bwana ikifunguka kwenye maisha yetu. Hatujawahi kuwaza sehemu nyingine kwamba pana njia yetu, hatujawahi kuwaza sehemu nyingine pana baraka zetu. Tunajua Bwana asipotusaidia hakuna mwanadamu ambaye atatusaidia. Ni bora tufe, ni bora tusiishi. Kama Mungu wetu atatubariki, kama Mungu wetu atatusaidia, ni bora tusiishi, ni bora tufe. Tunakataa kusaidiwa na wanadamu, tunakataa baraka za wanadamu, tunataka baraka za Mungu. Kama Mungu atatumia wanadamu na ijulikane ni Mungu ametusaidia. Kama Mungu atatumia wanadamu na ifahamike ni Mungu ametusaidia. Tunazikataa, tunakataa misaada, hatutaki hiyo misaada. Tunazo baraka kutoka kwa Bwana, Tunazo baraka kutoka kwa Bwana, na siku ya leo tunafungua mioyo yetu Baba, na tunaomba utusaidie mioyo yetu iwe misikivu, mioyo yetu iwe misikivu, mioyo yetu iwe misikivu. Baraka zako ziachiliwe kwenye maisha yetu. Tumeona unawabariki wakina Ibrahimu, tumeona unawabariki kina Isaka, tumeona unawabariki kina Yakobo, tumeona ukiwabariki watumishi wako Baba. Tuko hapa watumishi wako tukiwa na neema yako, tusaidie tuweze kuyatunza maagizo yako.
Yaramaya, Isaya, Isayariada, Yaradamanana, Ri, Radabada, Zebaria, Radadada, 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 Radababa, Radababa, Radabaladia, Ribaladia, Isabelagado, Isabelagado, Radabalada, Yarabala, Yarabala,
Tupe usikivu wa bidii kwenye mioyo yetu. Mwambie Bwana, mtu wa Mungu, mwambie Bwana, acha kusinzia, acha ujinga, acha kulala. Unafunga baraka zako, unafunga baraka zako. Ndio maana unataka misaada ya watu. Watu wakikusaidia, ninakwambia ni bora ufe, ni bora utamani baraka za mwanadamu.
Yarabala,
Mama, misaada ya watu ni utumwa. Mtu akikusaidia atakufanya mtumwa, lakini Mungu anapokusaidia anakupa amani, anakupa kibali, anakupa baraka, anakupa raha, anakupa furaha, anakupa mawazo, anafungua njia. Labayata bayata. Huko nyumbani omba, walioko majumbani omba, omba kwa ajili yako. Mwambie Bwana, nipe usikivu, nipe usikivu, nipe usikivu, nipe usikivu. Semezana na Bwana, semezana na Bwana. Baba nipe usikivu, Baba nipe usikivu, nipe usikivu. Baba nipe usikivu, nipe usikivu, niyatunze maneno yako, niyatunze maneno yako. Nilikuwaga nimeanza kazi yako kuifanya, watu wakawa wanapona, lakini from nowhere nimeacha kutii maagizo yako. Ninatembea kwenye maisha yangu, ninatembea kwenye njia zangu. Ulinibariki kwa mikono yako, mikono yangu ikawa inaachilia uponyaji kwa watu, lakini leo hii hakuna watu wanaopokea uponyaji. Ninaenda na maisha yangu, ninaenda na njia zangu, ninaenda na utaratibu wangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie. Ulinibariki Bwana na akili nzuri, lakini leo hii hata ofisini wananipuuza, hawanielewi, wananiona wa kawaida. Elimu yangu inaonekana ya kawaida. Nimekosa kusikia maagizo yako. Siri zako ziko ndani ya maagizo yako, nimeshindwa kuzijua siri zako kwa sababu ya kukosa usikivu. Oh Baba nisaidie, rudisha usikivu ndani mwangu, nipe moyo wa kukusikia, nipe moyo wa kuyatunza maagizo yako, nipe moyo wa kuyafuata maagizo yako. Mtu wa Mungu omba, hata kama hujui kuomba omba, jilazimishe, omba. Ndio wakati wako na Bwana. Najua kuna wengine hamjui mambo ya kuomba, lakini mwambie Mungu nisaidie, na mimi niwe mmojawapo kati ya watu wale ambao utawafurahia, ambao utawapa kibali, ambao utawapa amani, ambao utawabariki, na mimi niwe mmojawapo. Nimetegemea elimu yangu sana, nimetegemea degree yangu sana, nimetegemea masters yangu sana, lakini maisha yangu ni ya kawaida. Ni sawasawa na mtu aliyeishia chekechea, ni sawasawa na mtu aliyeishia darasa la tatu. Degree yangu ni kama haina maana, masters yangu ni kama haina maana, PhD yangu ni kama haina maana, kwa sababu mawazo yako hayatendi kazi ndani yangu. Mawazo yako yanapita degree yangu, mawazo yako yanapita masters yangu, mawazo yako yanapita PhD yangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, nipe usikivu, nipe usikivu, nipe usikivu, nisiwe mjinga nikapotezwa na degree, nikapotezwa na masters, nikapotezwa na PhD. Wakati ipo nguvu inayotenda kazi ndani ya neno lako kuliko masters yangu, kuliko PhD yangu, kuliko diploma yangu, kuliko degree yangu. Degree yangu imekuwa kama haina maana, masters yangu ni kama haina maana, kwa sababu sijayatii maagizo yako, sijayafuata maagizo yako. Baba nisaidie, na mimi niwe na maana tena, na mimi niwe na maana tena. Laka barados karabaya sharaka barades karadoria esata barakataya eriata baradosa lishata barakataya. Baba, pita kwa kila mmoja, pita kwa kila mmoja. Wako walio tayari siku ya leo kugeuza mioyo yao, wako walio tayari Bwana, pita kwenye mioyo yao, pita Kwenye mioyo yao.
Messi
Ni siku kama ya hii tulipokuwa tayari, wengine ulitugeuzia maisha, ulitubadilishia maisha, tukaona kweli ya kwamba mawazo yako yanapita elimu zetu, ya kwamba nguvu zako zimepita elimu zetu. Na leo tumekuona umetuweka juu, umetuketisha na wako, umetufanya wa maana mbele za wako. Baba, tunaomba wako siku ya leo, watoto wako wanaotamani ugeuze mioyo yao, maisha yao yabadilike, walete usikivu kwenye mioyo yao, wapate usikivu kwenye mioyo yao. Pita Bwana, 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 pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita, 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 pita. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, nguvu ya kugeuza, ipokee hiyo nguvu. Baba anapita, Yesu anapita, Yesu anapita kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao. Pita, pita, pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita kwenye mioyo yao, pita kwenye mioyo yao, pita kwenye mioyo yao, pita kwenye mioyo yao, pita kwenye mioyo yao. Geuza mioyo yao, geuza mioyo yao, geuza mioyo yao, geuza mioyo yao. Eh, Baba pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana, pita Baba, pita, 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 pita. Yes, yes, kwenye mioyo yao, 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 kwenye mioyo yao. Baba pita, Baba pita, Baba pita, Baba pita. Yesu anapita, Yesu anapita, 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 anapita. Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Wenzako wakati wanafunguliwa, usimtazame mwingine, wewe jiachie. Anapita, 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 anapita. Yes, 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 yes. Jiachie, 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 jiachie. Anapita, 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 anapita. Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Anapita, anapita, anapita. Yes, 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 yes. Anapita, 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 anapita. Hiyo nguvu inatembea, inatembea mpaka majumbani, mpaka majumbani, mpaka majumbani, mpaka majumbani, mpaka majumbani, mpaka majumbani. Power, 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 power. Yes, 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 yes. Huyo, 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 huyo. Jiachie, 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 jiachie mpaka mwisho. Jiachie, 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 jiachie. Huyo, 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 huyo. Anapita, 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 anapita. Power, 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 power. Pokea, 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 pokea. Ra pa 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 pa. Ra pa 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 pa.
Nguvu inatembea, nguvu iliyobadilisha moyo wa Lydia, nguvu hiyo hiyo inapita sahihi, inapita sahihi, inapita sahihi. Hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyogeuza moyo wa Lydia inageuza, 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 inageuza moyo wako, moyo wako, moyo wako. Pokea, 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 pokea. Power, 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 power. Pokea, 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 pokea. Rabababababababa. Rakaparakadaba. Sarababa. Erapapa. Erakaba. Ara. Ala. Ara. Ala. Aria. Elia. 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 Papa. Papa. Rabababa. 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 Amebarikiwa mtu yule alisikia neno la Bwana na kulitunza. Amebarikiwa, anayo amani nyingi, anacho kibali mtu yule aliyelisikia neno la Bwana na kulitunza. La sata barada ekaparagado sharaka barada lesata baba lesata baba Elia baba Elia baba Elia baba Elia baba Sarakata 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 Sariakada Sariakada Rabababa Riabababa Riabababa La sata balegede Ekaparakata Shariska rado Eliata barade Lantarabobo Sarika paragada Ekaparade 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 Rakababa baba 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 Isaya baba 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 Lakata balagede Shariska ragadaba E sharaba E sharaba E sharakata. Nyosha mikono yako juu. Nyosha kama unapokea. Endelea kuwa uweponi, wewe ambaye uko uweponi, chochea huo moto. Usiache huo moto ukaondoka. Huo moto wa usikivu. Huo moto wa usikivu usiuache ukaondoka. Usiuache ukaondoka. Nyosha mikono yako kama unapokea. Jiachie mbele za uwepo wa Bwana. Jiachie mbele za uwepo wa Bwana. Usisimame tu kama mtu usiyejielewa. Toka kwenye ardhi hii. Toka mahali hapa. Tafuta kiti cha enzi. Kisogelee kiti cha enzi. Sogea tena. Sogea tena. Sogea tena. Kisogelee kiti cha enzi. Kisogelee hicho kiti cha enzi. Kisogelee tena. Kisogelee tena. Kisogelee tena. Nyosha mikono yako. Nyosha kama unapokea. Nyosha kama unapokea. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Fungua moyo wako kwa Bwana. Fungua moyo wako kwa Baba. Fungua moyo wako kwa Baba. Mfungulie Baba moyo wako. Mfungulie huyu Mungu moyo wako. Mfungulie huyu Yesu moyo wako. Ufungue moyo wako. Fungua huo moyo. Moyo ndio unaotafutwa. Moyo ndio unaotafutwa. Acha mahangaiko mengine. Huo moyo wako ufungue kwa Bwana. Ufungue kwa Bwana. Ufungue kwa Bwana. Anatembea sasa. Anapita sasa. Anapita sasa. Na nguvu zake huwa hazizuiliki. Yeyote anayekubali ya kwamba nguvu zake hazizuiliki, utazi experience nguvu zake. Utaziona tu nguvu zake. Utaziona nguvu zake. Wala haziko mbali. Ziko mahali hapa. Ziko ndani yetu. Ziko mahali hapa. Ziko mahali hapa. Ziko mahali hapa. Anatembea. Anatembea. Anaingia. Anaingia.
Na nguvu zake.
Yes.
Anapita, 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 anapita.
Anapita. Anapita. Anapita. Anapita. Anapita. Anapita.
Unaweza kujiachia tu, unaweza kujiachia tu. Usizuie, usizuie hiyo nguvu inayotembea. Usizuie, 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 usizuie. Mwache apite tu, mwache apite tu. Yes, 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 yes. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea, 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 pokea. Huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, huwezi, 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 huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Anatembea sahihi, anapita sahihi, anapita na hiyo nguvu, anapita na hiyo nguvu.
Yes. Yes.
Hiyo nguvu aliiona mwanamke Lydia. Siku ya leo itamani hiyo nguvu, siku ya leo itamani na wewe Lydia. Leo hii tunamsoma kwenye Biblia ya kwamba kuna nguvu fulani ilimtembelea, nguvu ya Mungu ilimtembelea. Nguvu hiyo ikutembelee na wewe sahi, ikutembelee, ikutembelee.
Yes.
Inapita, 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 inapita.
Pokea. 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 Pokea.
Iyo, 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 inapita, inapita.
Yes. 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 Yes.
Mpe Bwana moyo wako, mpe Bwana moyo wako, achia moyo wako kwa Bwana, achia moyo wako kwa Bwana.
Yes.
Anapita, anapita.
Pokea.
Yeah, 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 yeah.
Pokea. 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 Eh. Pokea.
Anaja, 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 anaja.
Yes. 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 Yes.
Dakika za mwisho hizi, dakika za mwisho hizi, tamani hiyo nguvu isikupite, isikupite, isikupite.
Pokea. Pokea.
Receive that power, receive that power, receive that power. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu.
Yes. Pokea. Power.
Ukikaa bila utayari huwezi kuiona wala huwezi kuipokea.
Power. Eh. Eh. Eh.
Ukiwa na imani na utayari ndani yako, hii nguvu haikuachi.
Eh. Eh.
Hii nguvu inakukamata, inakukamata, inakamata hiyo miguu, inakamata hiyo miguu, inaikamata, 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 inakamata, inakamata.
Eh. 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 Power. Power. Yes.
Pokea hiyo nguvu, inatembea, inatembea, inatembea. Ah!
Eh.
Ori pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Eh ya pa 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 pa. Sa pa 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 pa. Eh. Eh. Ra pa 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 pa.
Eh, kapara pa.
La pa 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 pa.
Eh.
La ka pa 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 pa.
Pokea, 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 pokea.
Sata balagada. Endelea kupokea, endelea kupokea. Usizuie, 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 usizuie.
Yes.
Inapita, inapita, inapita. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Pokea, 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 pokea. Tamani zaidi, tamani zaidi.
Yes.
Kuwa na shauku. Mambo ya Mungu yanahitaji imani, yanahitaji shauku. Unapokuwa na shauku, Mungu akuache, Mungu akuache. Hapa hatuhitaji elimu, hapa hatuhitaji professional, hapa tunahitaji imani, hapa tunahitaji imani. Hapa imani yako inakupa, imani yako inakupa, imani yako inakupa.
Yes.
Nguvu ya Mungu inatembea, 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 inatembea.
Pokea. Pokea.
La pa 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 pa. Raka pa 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 pa. La na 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 na. Eh.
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 Eh. Eh. Rabaya. Laba. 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 La.
Eh.
La.
Eh.
La. La.
Ra pa pa pa.
La.
Eh pa pa pa.
La.
Eh ra
La saliba.
Yekapa.
La saliba.
Erapapa.
La saliba.
Okaparapa.
La kaparados karade.
Ekapa.
Shariskarados karande blado.
Rapa.
Esata barababa.
Ekatarapaya.
Rakota prasandariado.
Okatarapaya.
Ilianda sharagado zarianta sakado. Etarababa. Etaragada basanda roboria. Sharinta rababa. Riata barakatoria. Indori bazanda rakado. Shariska radoza radaba. Elianta baragadus karapaya. Nguvu yako na itembee Bwana. Nguvu yako na itembee kwa kila mmoja. Nguvu yako na itembee kwa kila mmoja. Lisata barakato. Ikaparagadoja lindo roko sanda. Liataria liaduza lianda faradelia. Sharababababababa. Kapalagada basata ragada. Likoriba sanda rakatoria. Shalisa radoza bladelia liantalia. Elianda sharagada. Elia kabalagada basanda rababa. Rico kokotoria. Rico kokotoria. Etarababa. Etarababa. Etaragada. Sharababababababababa. Ekabalababababababababa. Nguvu ya usikivu. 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 Paka majumbani. Paka majumbani. Ipokee hiyo nguvu. Nguvu aliiona mwanamke Lydia. Nguvu ali experience mwanamke Lydia. Ndio maana leo tunamsoma Lakota paranda liado. Sheriska praduza rakadaba. Ika paradoria lianda sharado. Isata paragada. Ika parakata. Ika parakata. Jesus.